Gilly Bonny Online TV.
Ningependa sana nimalizie hili swala nilikuwa nazungumza za elimu, na sasa nijikite kuipa taarifa kidogo kuhusu mazungumzo yetu, tunasema mazungumzo ya maridhiano na serikali ya CCM. Nataka kulisikiliza hilo, hamtaki? Nilizungumze nisilizungumze? Ndugu zangu wanachadema, kama mjuavyo, kwa muda sasa tumekuwa kwenye mazungumzo ya maridhiano na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Maridhiano haya kwetu yanakusudia kujenga misingi ya uhuru, demokrasia, haki na maendeleo kwa Tanzania wote bila ubaguzi wote wa kiitikadi. Sababu na msingi wa maridhiano haya ni experience ambayo sisi wanachadema tuliipitia na tunayoendelea kuipitia, nasisitiza tuliopitia na tunayoendelea kuipitia kama taifa kwa kipindi cha mwaka 2016. Kuamka nikakuta mshaka. Kipekee mazungumzo haya na CCM yaliombwa kwa muda mrefu na Chadema kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu na wahanga wakubwa sana, wahanga wakubwa wa maswahibu mbalimbali katika kipindi hiki cha mateso. Aidha, tulitambua kwamba CCM ndio wanufaika wa mateso yetu, kwamba tunapoteseka sisi wanufaika wa mateso ni Chama cha Mapinduzi, kwani wao ndio wenye serikali, ambapo walitumia serikali yao kama silaha iliyotuumiza sisi. Naomba niwaambie wanachadema, mnakumbuka siku zote katika kutatua matatizo, katika wakati wote tunapojaribu kutatua matatizo, tunapenda tuende kwenye mazungumzo kama tunaiona fursa. Kwa hiyo hatukubali kushiriki kwenye mazungumzo tunayoona yana harufu ya giliba, harufu ya manipulation, harufu ya kututoa kwenye mstari, harufu ya kutupotezea muda. Sisi kama Chadema hatuko tayari kushiriki. Lakini tunapoona kuna mazungumzo ambayo tunaweza tukayasimamia na yasitutoe kwenye mstari, tuko tayari kuzungumza, na sio tu CCM, na taasisi nyingine yote ile ya kisiasa ama ya kiraia. Binafsi mimi kama Freeman Aikaeli Mbowe, na nina hakika viongozi wenzangu na wanachama, tumekuwa watu wa misimamo tangu tumeasisi chama hiki. Hii misimamo msifikiri Bavicha mnayo leo. Hii misimamo tunaizungumza leo tumejenga tu matofali juu. Hii ni misimamo ya chama hiki tangu kimeasisiwa mwaka 91. Hakijawa chama cha kuyumbishwa. Wazee waliotangulia walikisimamia hiki chama sawasawa kwa ukubwa wake kwa wakati ule. Kama chama tumekataa kupiga magoti maovu yakitendeka. Tulikuwa hivyo, tuko hivyo na tutaendelea kuwa hivyo. Tumekataa kuwa sehemu ya walamba miguu ya viongozi walioko serikalini, lakini tuko tayari kushirikiana nao penye dhamira njema na ya dhati. Tumelipa gharama kubwa tena kwa muda mrefu kwa msimamo huu. Kila mmoja wetu hapa ni shahidi, yeye mwenyewe ama rafiki yake ama ndugu yake, lakini itoshe kusema tumelipa gharama kubwa kwa msimamo huo, na ndio pekee unaotufanya Chadema leo tunaweza tukasimama mahali popote, tukaaminiwa na wananchi, tukajitofautisha na chama kingine. Ni kwa sababu tumelipa gharama ya maumivu kwa misimamo tuliyoiweka kutetea nchi yetu. Siku zote wanachadema tumekubali Tumehubiri na tumeishi katika maisha yetu ya kila siku kuwa kesi, vifungo, mali au vyeo havitatutoa katika focus yetu ya kupigania ninachokiita uhuru, demokrasia, haki na maendeleo ya Watanzania wote na hata washirika wetu bila kubaguana. Kwa hiyo ni misimamo. Kwa hiyo baada ya mazungumzo kadhaa baina yangu binafsi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tulikubaliana tuende katika hatua inayofuata. Sasa hili jambo nalieleza rasmi kwa heshima yenu, kwa Watanzania na kwa wanachadema wa ndani na nje ya nchi. Tulikutana Ikulu ya Dodoma mara ya mwisho, tukakubaliana tuunde, tukapeleka hoja za CHADEMA. Tuna hoja nyingi karibu 20 ya maeneo ambayo CHADEMA tunafikiri kama tunataka kutengeneza maridhiano ya kitaifa, mambo haya tunaamini lazima yafanyike. Na mazungumzo yangu na mama rais nilimwambia tusimame kwenye haki, tusihubiri amani, tuhubiri haki. Tukihubiri haki mambo mengine yote yanakuwa ni automatic. Kwa hiyo akatuambia tuleteni hayo mambo yenu nafikiri yanastahili kuzungumzwa. Tukawapelekea. Tukaenda tena kikao cha Dodoma, tukakubaliana tuunde timu ndogo ambayo itadili na kila hoja moja baada ya nyingine mpaka tuone tutafikia wapi. Wakaunda kamati yao ya watu watano inayoongozwa na Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na CHADEMA tukaunda timu yetu ya watu watano inayoongozwa na Freeman MBOWE, mwenyekiti. Tukaanza vikao na kuchakata ajenda mbalimbali tulizozizungumza. Mtakumbuka ndugu viongozi, wakati hayo yanatokea tayari kulikuwa kuna kitu kinachoitwa kikosi kazi cha rais, sijui cha msajili, sijui cha vyama vya siasa. Wakatuomba tuende kuzungumza kupitia kikosi kazi. Sisi hatukuwahi kuamini kikosi kazi. Tulikiona kama kuna giliba, kama sio kwa wote, kwa baadhi yao. Tukasema sisi tulioumizwa kuliko wengine wote ni CHADEMA. Wenye wafungwa wa kisiasa ni CHADEMA. Waliopigwa risasi ni CHADEMA. Waliouawa ni CHADEMA. Waliotekwa na hawajulikani waliko ni CHADEMA. Walioibiwa wabunge na madiwani wengi ni CHADEMA. Walioibiwa chaguzi ni CHADEMA. Kwa hiyo sisi kama CHADEMA tuna ajenda zetu, tuzimalize kwanza. Tukishazimaliza tutakwenda kwenye vikao vya jumla, lakini kabla ya hapo hatuendi kwanza, tuzungumze kwanza ya kwetu yanayotuudhi. Tukakubaliana katika kuchakata zile ajenda tulizozipeleka, tukakubaliana hebu tuanze na ajenda 5. Lazima tuanze na nini? Ajenda 5 za kwanza. Tuzipige kwanza hizi tuone tunafika wapi, kisha pengine ndio tufikirie tena ajenda gani nyingine 5 tuzichukue. Tukawaambia wenzetu, ajenda yetu namba moja wakati wote ni katiba mpya. Kwa hiyo ili tuweze kwenda mbele, tunashauri sana hili la katiba mpya liwe ni priority, kwamba kwenye kila kikao cha mazungumzo hoja ya katiba itazungumzwa. Wenzetu hawakuwa na hiyo ajenda, walikuwa wanasema katiba mpya inaweza ikasubiri wanyoshe nchi. Tukasisitiza sisi kwetu hoja ya agenda, hoja ya katiba ni kitu ambacho kizungu wanakiita katika negotiation make or break. Kwa hiyo tumejadili hiyo ajenda kwenye vikao, tumekaa vikao vingi, hatuvitangazi wala hakuna picha wala hakuna chochote, kwamba taarifa zitatoka wakati taarifa zina haki ya kutoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.